Aliwe Mtume Muhammad. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaim bihuquqillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walahum ma ba'd. Fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. ويقول شاعر طيبة محمد ضياء الدين الصابوني: وإذا وفق الإله نفوسا زانها بالهدى وبالمكرمات وحباها التأييد في كل أمر وهداها لأشرف الغايات. أيها الحفل الكريم, kabla ya kusimamishwa mbele yenu amesimama شيخنا وشيخ الجميع الشيخ المربي والشيخ المزكي الشيخ يوسف بن محمد Kidago, ambaye moja katika neema Mwenyezi Mungu aliyompa ambayo tuishuhudia ni neematu at-tarbiya, neema ya malezi yaliyokuwa mazuri, maa qillati almurabbina fi asrina alhadir, pamoja na kuwa wenye malezi wamekuwa ni wachache katika zama zetu, ambao kwamba wawapa watu malezi sahihi na kuongoza njia ambayo kwamba ni ya sawa. Sheikh Yusuf amebahatika kwa kuwa ni murabbi bikulli ma yahmilu al-lafdh min maana, kisha pia akabahatika tena Mola akampa hikma, na sote tumeshuhudia au tutashuhudia uzungumzaji wake ni uzungumzaji wa hikma. Angalia wanasiasa alivyowavuta akavutika, alivyowapamba akapambika, ni hikma, na sio yote aweza kuzungumza kwa namna hii. Ndio Mola Subhanahu akatuambia, yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khayran kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Hani lak sheikhuna almurabbi, sheikhuna almuzakki, sheikhuna alaziz. Na moja katika dalili za tarbia ni hii kazi tunaiona ambayo ametajwa kijana hapa, saghirun min haythu al-um, kabirun min haythu al-mabna wal ma'na, ambaye yuko chini ya malezi yake, yuko chini ya uongozi wake. Ndiyo dalili ya uzuri wa malezi yake na uongozi wake ni kufanya mambo kama haya ambayo twayashuhudia. Hongera kwa wanaserikali kwa haya ambayo kwamba yameshiriwa mumeyafanya. Mungu awabariki, na Shekhe Mungu ambariki zaidi na zaidi na zaidi kwa malezi yake na uongozi wake uliokuwa mwema. Na mimi alfaqiru ila Allah, ndugu yangu mmoja alisema kutoka Kenya, na sisi kule Kenya tusema mtu Kenya maana hazungumzi. Sasa mimi nilitaka kutoka Kenya kweli, maana niwe Kenya sizungumzi, lakini wacha nizungumze. Mimi nina shairi beti 15. Shairi hizi namwandikia mwanangu, kipenzi changu, mwanafunzi wangu Sheikh Ashraf, na naona kuzisoma hapa itakuwa ni bora, sababu zazungumzia kazi yake mzuri kwa ujumla na kazi ya msikiti, ili wote wanisikie na wanione. Lakini nikiwa msikitini kuna wengine watanisikia hawatoniona. Kwa hiyo waliohudhuria wote wasikie, waliohudhuria wote waone, waliohudhuria wote wafahamu. Na kabla ya kusoma shairi hizi, haya maneno niliyosoma, kwanza nimesoma neno la Mola Subhana katika Suratu Tauba. Mola atuambia waqul i'malu, qul i'malu. Mtafiti mmoja wa Saudia ameiangalia Qur'ani na tamshi la qul.
Sio awamir, kullu alawamir allati waradat fi alquran, la, amri ya qul peke yake ndani ya Qur'ani. Akataja kwamba qul imekuja ndani ya Qur'ani mara 126. Qul peke yake, sio kullu alawamir, wal awamir fi alquran mutanawwi'a. Sasa qul zimejaa ndani ya Qur'ani, na moja ni hii aya tulisoma katika sura At-Tauba, wa qul i'malu, sema fanyeni. Mtume alayhi salatu wassalam amrisho ni Mola kutuambia tufanye, na saa tunapofanya ni nani atakayekushuhudia tunayofanya? Endelea na aya, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, Mwenyezi Mungu ataona matendo yenu na Mtume sallallahu alayhi wasallam ataona. Lakini namba tatu ni wal mu'minun, sio wannasu, wal mu'minun, wenye imani waona kunapofanywa. Wasio na imani hawaoni. Wasio na imani kazi yao ni kutia illa tu, kazi yao ni kutia kombo tu, kazi yao ni mahisabu mengi. Ndio mufti wa Tanzania yule aliofariki akiitwaje? Sheikh Shaban Simba. Sheikh Shaban Simba, katika riwaya nilizopokea, siku moja alikwenda mahala kufungua msikiti, kama leo sisi tutoka kufungua msikiti. Akasema maneno ambayo yaliwastaajabisha waliokuwako, na mimi mpaka leo nistaajabisha. Akasema, twawashukuru wafadhili waliosaidia msikiti, twawashukuru waliojitolea kusimamia msikiti, twawashukuru pia walionyamaza. Angalia kazi kwa hapo, eh? Waliosaidia washukuriwa kwa kuwa wamesaidia, wafadhili washukuriwa kwa sababu wamelifadhili hili jambo. Lakini akaendelea akasema, na pia tuwashukuru walionyamaza. Akaulizwa Sheikh nani? Shaban Simba akaulizwa, walionyamaza nao washukuru kwa nini? Asema naam, waliosaidia tuwashukuru, waliojitolea tuwashukuru, walionyamaza pia tuwashukuru, kwa sababu kuna wengi kazi kama hizi hawanyamazi. Ukwambia kumetolewa mamilioni pale, hili jengo lote milioni 10, amepewa milioni 50. Ulikuwako alipopewa milioni 50? Ndio watu namna walio, eh? Mamilioni amepewa, tulikuwa pamoja nilipopewa, ulizishuhudia wewe. Lakini ndio sasa wale ambao kwamba wamenyamaza waseme chochote pia wafaa kushukuriwa, sababu wengine wao ni mahesabu mengi. Tutafikiri yule mjengaji alipopewa na yeye alikuwako akiandika zile hesabu, na bila shaka pengine wengine hatukosekani hapa, msikiti tumeambia milioni 50, lakini hapana, ili jengo milioni 70 au zimetolewa milioni 70, milioni 20 zinkwenda wapi? Mahesabu tunawa. Kwa hiyo walionyamaza pia na sisi hapa tuwashukuru, ha? Kama alivyosema Sheikh Shabani Simba, mufti alokuwa mufti wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aibarikie hii kazi. Na Mola atuambia tunapofanya yeye ataona, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ataona, na wenye iman. Mungu atufanye katika wenye iman, wenye kuona kazi nzuri zinapofanywa. Kijana chetu ambao kwamba sisi tumemsomesha, lakini akabahatika sana kuwa chini ya malezi ya Sheikh Yusuf, chini ya kivuli cha Sheikh Yusuf Ashraf Musa, ni kijana ambao kwamba afaa kupewa hongera za dhati kabisa kwa kazi mzuri anazofanya. Na mwenye macho haambiwi angalia au tazama, mwenye macho aona. Kwa hiyo sote twaona, na mimi kama mwalimu wake, kama mlezi wake, naona nisimsifu kwa mdomo, ni msifu kwa mashairi ambayo athari yake hubakia, athari yake ni kubwa. Na kupendwa kwa vitendo ni bora kuliko kupendwa kwa maneno. Na hii kuhudhuria kwetu na kumuunga kwake ni mapenzi ya vitendo. Wajua sangine ni mapenzi ya maneno, pengine huwa kuna kudanganyana. Kuna mwanamke mmoja, nafikiri labda Kiswahili nishakitoa hapa au bado. Kuna mwanamke mmoja alikuwa saa zote akimsifu mumewe. Ha, mume wangu wewe, sijaona aliobahatika kupata mume mzuri kama mimi. Wewe una kadhaa, wewe una kadhaa, wewe una kadhaa mume wangu. Ikawa yule mume saa zote husifiwa. Basi yule mume mpaka kichwa kikafura kwa kusifiwa. Akaona huyu mke anaonisifu namna hii, mimi la kufanya ni kumfanyia safari ya hija. Yule mume akakusanya kusanya, akakopa, akachukua madeni, akamfanyia safari ya hija mkewe, akitaraji kwamba mke akirudi sifa zitaongezeka na zitakuwa nyingi zaidi.
Basi mwanamke akaenda hija, yeye pesa nyingine gharama amekopa huku mpaka mwanamke akarudi, hajamaliza madeni ya watu. Lakini la maajabu ni kwamba mwanamke aliporudi zile sifa zilipungua, licha kuongezeka, hata zile za zamani ilikuwa hazitaji tena. Yule mume ikawa jikuna na kujipapasa na kujiuliza, kumezidi nini? Mbona mambo yamebadilika? Mbona kumekuwa hivi? Siku hiyo akamwambia mkewe, mke wangu, mbona mimi wajua safari ya kukupeleka hija ni kule kunisifu kwako sana, na mpaka sasa nina madeni mengine sijalipa, mbona tangu rudi safari unisifu tena? Yule mwanamke akamwambia, mume wangu, sikiza, mimi nilipokuwa natufu nilichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, usisemi tena urongo. Wengine hamjanielewa, wengine hashanielewa. Mimi nilipokuwa natufu naizunguka Al-Kaaba nilichukua ahadi kwa Mungu sisemi tena. Sasa umefahamu nini? Kwamba aliye nyuma alikuwa ni nini? Na sasa amechukua ahadi asemi tena urongo, ikawa hamsifu tena ule mume. Kwa hiyo saa nyingine kwa vitendo namna hii hushinda kwa maneno, na yakipambana mawili, maneno na vitendo, ndio tamu zaidi. Shairu Taiba, kabla sijasoma shairi zangu, wasema: wa idha waffaqa al-ilahu nufusan zanaha bilhuda wa bilmakrumati wa bilmakrumati. Mwenyezi Mungu akizipa taufiki nafsi huzipamba kwa uongofu na mambo matukufu. Wa habaha ta'yida fi kulli amrin, na akazitilia nguvu katika kila jambo. Wahadaha li ashrafil ghayati, na akaziongoza li ashrafi. Utafikiri Shairu Taiba alikuwa paitwaje hapa? Akakutaja wewe bwana li ashrafi, amekukusudia wewe, au sio? Tutaweza kufanya hivyo. Nafsi zile huongozwa li ashrafil ghayati, kwa malengo matukufu, kwa mambo mazuri, kama namna kijana huyu Mwenyezi Mungu alipompa taayid, na taona anayoyafanya ni mazuri, anayoyafanya ni matukufu. Kwa hiyo moja kwa moja nawaomba munisikilize katika shairi zangu, na palipokoseka mtanitabahisha. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ittaba'a hudaha, amma ba'd. Fahadhihi qasidatu at-tahni'ah uqaddimuha lish-shab an-nahid dhi al-harakat al-banna'ati Ashraf Musa, Allahu yakla'uhu wa yahfadhuhu. Innahu arana fi al-juhd mithalan ra'i'a. Qultu fi tahni'atihi: fi kulli yawmin juhdukum yatajaddadu, ya ashrafun wa fadailun tata'addadu. Fi kulli yawmin juhdukum yatajaddadu, ya ashrafun wa fadailun tata'addadu. Fi kulli yawmin hammukum yatawassa'a fi al-makrumat wa najmukum yatawaqqadu. في كل يوم فكرة تبني بها مجدا فأنت بذاك أشرف أسعد. في كل يوم فكرة تبني بها مجدا فأنت بذاك أشرف أسعد. في كل يوم رغبة في نشر خير للورى، من ذا لهذا يجحد. في كل يوم أنت تسعى بانيا والكل مسرور لسعيك يشهد. في كل يوم أنت تسعى بانيا والكل مسرور لسعيك يشهد. أما الدليل لما أقول وشاهد فقيامكم حتى تكامل مسجد. أما الدليل لما أقول وشاهد فقيامكم حتى تكامل مسجد. يا أيها الشاب الذي حركاته عظمى وفي حرث العلا تتردد، بوركت في مسعاك نلت سعادة، جد وعزم في البناء لا ترقد. يا أيها الشاب الذي حركاته عظمى وفي حرث العلا تتردد، بوركت في مسعاك نلت سعادة، جد وعزم في البناء لا ترقد. يا خير شاب قل مثلك في الورى، يا خير بان للمعالي فارقدوا. يا خير شاب قل مثلك في الورى، يا خير بان للمعالي فارقدوا.
La tar'awi wa'mal mujiddan mutqina fa ila ar-rasuli wa alihi tatawaddadu. Fala anta shabun mushriqun wa muhadhabun wa bikulli khairin anta tudhkaru tuhmadu. Wala anta shabun dhu fadaila jammatin fika almakarim kulluha tatajassadu. Inni uhibbuka ashrafun limla waqad sharraftana ha nahnu narka'u nasjudu. Inni uhibbuka ashrafun limla waqad sharraftana ha nahnu narka'u nasjudu. Inni uhibbuka ashrafun fahana bihi والشيخ يوسف حبه يتجدد. إني أحبك أشرف فهنأ به والشيخ يوسف حبه يتجدد. إني أحبك أشرف فهنأ به والشيخ يوسف حبه يتجدد. والكل مشتاق إليك ومعجب والرب راض والنبي Muhammadu. Nafikiri haina haja kufasiriwa hii kasida, Kiarabu chepesi, kila mmoja amekelewa, au sio jamani? Kiarabu chetu sisi kama chole bana alikwenda Saudia kufanya kazi, kwa bahati akapewa shamba, asimamie shamba na kuliangalia, na ule bosi kawa yuko mjini, huja mara moja kwa wiki. Bas siku hiyo kukanyesha mvua ikaharibu lile shamba lote, kulikuwa na punda, punda wakafa, kulikuwa na nyumba, nyumba ikaanguka. Sasa ule bosi alipokuja akaona mandhari ya ile shamba imebadilika, amuuliza ule mfanyakazi, madha hadath, madha waqa, kumetukia nini? Hasikiliza jawabu. Yule bwana akamwambia, almau saqata, almau saqata walbaitu jalasa, almau saqata walbaitu jalasa wa anta himarun wa ana himarun mata. Si lugha hiyo ndio lugha zetu hizo. Ambia almau saqata, ati mvua imenyesha hiyo, sakata ndio kunyesha, Kiarabu hicho. Almau saqata, walbaitu jalasa, na nyumba jalasa, maana ndio imevunjika nyumba hiyo. Sasa kulikuwa na punda wawili, punda ule mfanyakazi na ule bosi. Ule bosi mwenye akija upanda kuzunguka shamba, akamwambia wa anta himarun wa ana himarun mata, yani ndio punda wangu na punda wako wamekufa, lakini wa anta himarun ayu arabiyatin hadhihi. Kwa hiyo Kiarabu chetu kile cha hapa hapa tu, ili watu wote waelewe, ili watu wote wafahamu. Labda nifasiri ubeti mmoja tu hapa, ubeti namba 9 nasema, ya khaira shabin, e barobaro uliokuwa bora, qalla mithluk, ni wachache mfano wako, filwara, kwa watu wa kileo. Mabarobaro wa leo atakapate jisimu lilokuwa kubwa, atakapate Honda apige mitaani kuudhi watu saa nyingine, atakafanye hili au najite. Lakini Ashraf yeye fikra zake ni kujenga msikiti, madarasa, kusaidia umma. Ya khaira shab, e barobaro lokuwa bora, qalla mithluka, ni wachache mfano wako, filwara. Hapa jamani, niulize, tukubaliana hatukubaliani? Nimesema kweli au ni urongo?
Ni kweli.
Na kama ni urongo niambieni jamani.
Ni kweli Sheikh.
Mimi sijaona barobaro mwenye hima kama Ashraf. Wewe angalia kitu hicho jamani, ni kweli si kweli?
Kweli.
Bas inshallah, alhamdulillah kwamba tumewafikiana. Ya khaira shabin, e barobaro bora, qalla mithluk, ni wachache mfano wako, filwara, katika watu leo. Ya khaira bani, e mjengaji bora, lilmaali, wa mambo matukufu, farqad, tena we ni nyota huongoza kaza, sio kwamba ni mjengaji lakini umetanguliwa. We ni mjengaji umetangulia, wengine wako nyuma yako. Na lingine ambalo nitafasiri ubeti mwingine ni ubeti wa 13, inni uhibbuka ashrafun, Ashraf, mimi kama mwalimu wako mlezi wako nakupenda. Limla waqad, kwa nini nisikupende? Waqad sharaftana, umetusharifisha. Ha nahnu narka'u nasjudu, tumepata mahala pa kurukui na kusujudu, maana tumepata msikiti. Inni uhibbuka ashraf, Ashraf nakupenda. Mapenzi kwa ajili ya Mungu faa kutangazwa jamani, eh? Wengine akiambiwa mwanamume ni mwenzake mwenda kupenda, kwa nini mwanamke? Kwani kupendwa mwanamke tu yake? Mtume alimwambia Muadhi, ya Muadhi inni uhibbuk, mimi nakupenda. Sasa kutangaza mapenzi ndiyo dini.
Lakini saa nyingine sisi mapenzi yale kwa ajili ya Mungu kama hivi hatuwatangazi, lakini weza kumwambia mke wa mtu mimi nakupenda, mke wa mtu mimi nakupenda, pale huoni aibu, bali pale uvunje dini hasa. Binti ya mtu umwambie mimi nakupenda, mwambie mwandani wako. Na mtu akikwambia nakupenda usione labda wewe mwanamke, mwambie ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fi, Mungu ambao kwamba umenipenda kwa ajili yake na wewe akupende. Ndio Uislamu na mlolotufundisha. Huyu kijana sisi tumpenda, mimi nampenda kama mwalimu wake, Sheikh Yusuf ampenda kama mlezi wake, na sote ikiwa tuna vijana kutufanyia kama haya tuwapende vijana. Sampuli hii ni kupendwa, tusio wale wengine wenye nyoyo nyeusi. Akimwona kijana ameanza haraka, yeye mara papu utamwona mzungukia, amfanyia hili uchawi na ghasia gani. Tuachane na vitu hivyo, tuwapende vijana kama hawa, tuombe Mungu usiku na mchana. Lau tungelikuwa na vijana 10 kama hawa kungelikuwaje? Tuna vijana 10 kama Ashrafu fanya mambo kama haya, tungelikuwa mbali sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambarikie huyu kijana, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ahifadhike, anusuru anusurike, amuinue ainuke, amlinde alindike, ambarikie, baraka zimwenee.
Amin. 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 Amin.
Namwambia inni uhibbuka Ashrafun, mimi nakupenda. Fahana abihi, furahi kwa mapenzi hayo. Wa Sheikh Yusuf, na Sheikh Yusuf mlezi wake huyu, hubuhu yatajaddadu, mapenzi yake kumpenda kijana huyu yatajaddadu, kila siku ni mapia, kila siku yaongezeka. Sina zaidi ya kusema Ashraf, ni kukuambia Mungu akubarikie, Mungu akuhifadhi, umpige makamama shekhe.
Amin.
Kwetu umetoka, lakini uko katika mikono bora, malezi bora, na ndio ukafika hapa. Kwa hiyo kuwa na shekhe fi lailihi wa naharihi wa fi dukhulihi wa makharajihi, utabarikiwa zaidi na zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu alitile baraka hili jambo na amtilie baraka kijana huyu, na sisi ambao kwamba hatuna haraka, Mungu atubarikie tuwe na haraka kama yeye.
Amin. Amin. Amin.
Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Wazee bado. Sallallahu ala Muhammad.
Sheikh, asante sana, nashukuru.
Hondero imepata baraka kubwa. Hondero imepata baraka kubwa. Mwalimu wetu Ashraf, Mwenyezi Mungu ambarikie kwa yote anayoombewa na mashehe zetu.